Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.
Bwana, hii hapa ni Kalungwa TV kutoka Shy Town na leo tuna exclusive interview na msanii wa Bongo Flava ambaye anatambulika kwa jina la Best Naso, na tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na project zake ambazo anazifanya, na jamaa tumemfuma pande fulani hivi za Shinyanga na hatujui ni kitu gani ambacho amekuja kukifanya, so tutapiga naye story mbili tatu ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kimemleta. Blaza, heshima yako kwanza.
Na kwako pia mshikaji wangu.
Tumekuona upo Shinyanga, sasa hatujui ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa Shy Town. So unaweza kuwaambia Watanzania ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa Shinyanga?
Okay, nimekuja kwa ajili ya mashindano ya mbio za baskeli. Ya leo ni nafikiri ni mashindano hayo na tunafanya hapo uwanjani. Nafikiri ndio hicho tu ambacho kimenisababisha leo kuwa Shinyanga.
Leo tunajua ni nane nane na maadhimisho yanafanyika hapa kwetu Shinyanga. Sasa leo kuna mashindano ya mbio za baskeli pia. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinawafanya watu wengi waweze kuhudhuria au ni vitu gani ambavyo vinawafanya wasanii pia wahusike katika mashindano haya ya mbio za baskeli? Yani wasanii kama wewe na mbio za baskeli kuna husiana nini hapa brother?
Cha kwanza mimi nafikiri ni kwa sababu pia ni sikukuu, lakini pia uzalendo, unajua ni kitu ambacho watu wenyewe pia wa nyumbani wanakipenda na ni kitu ambacho naweza kusema kinaweza kuwa kina utofauti pia na wa mikoa mingine, na ni kitu ambacho kwa upande wa Shinyanga kimekuwa kina nguvu karibia miaka yote, lakini kwa upande mwingine pia ni asili ya watu wenyewe waliokuwa. Unajua kiukweli kabisa ukimzungumzia Msukuma na Shinyanga yenyewe kiujumla, kiukweli magari yetu au magari ambayo yamezoeleka kwenye miji yetu hususani hii ni baiskeli, unajua eh?
Ya tumezoea.
Kwa hiyo pia watu wana utaalamu mkubwa, wana uzoefu mkubwa. Likitokea shindano, kila mtu anatamani kwenda kuona nani anaweza kuzidi, na kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kuendesha vizuri baiskeli.
Bana, watazamaji wa Kalungwa TV, tumezoea kwamba Shinyanga, wakazi wengi wa Shinyanga wanapenda sana nyimbo za asili ukilinganisha na nyimbo za asili kwa hivi sasa zina kick sana katika kipande hiki hapa cha Shinyanga. Na kwa wewe msanii wa Bongo Flava unaona kuna changamoto gani ukikutana na wasanii wa asili, kwa sababu tumeambiwa kwamba kuna wasanii wa nyimbo za asili pia?
Yeah, mi nachopenda tu kwa upande wa ndugu zangu Wasukuma ni kwamba kwanza kabisa wanathamini vya kwao. Ya, inafurahisha sana. Ni makabila mengi yanathamini, lakini pia ni makabila mengine mengi ambayo hayathamini vya kwao. Kwa hiyo hicho kiukweli kinanifanya niwe na furaha tu muda wote. Sina zaidi cha kusema, lakini kingine ni kwamba Msukuma anapenda pia kitu kizuri. Kwa hiyo hata wasanii wa Bongo Flava wanawapenda. Kwa kama mimi kuwepo leo hivi wanafurahi kwa sababu pia wanapenda nyimbo zangu. Hivyo mimi naona ni poa tu.
Okay, kwa watu ambao watahitaji labda kufanya kazi na wewe hizo shows za kawaida tofauti na hizi show ambazo umekuja kufanya leo ya sherehe hizi za nane nane, kwa show za binafsi labda uko tayari kuweza kuzifanya show hizo kwa hivi sasa?
Yeah, mimi niko tayari kwa sababu mimi nafanya show, mimi ni mwanamuziki, mimi ni mfanyabiashara wa muziki, kwa hiyo kufanya show na mtu yote sio shida. Yeah, naelewa.
Tuzungumzie pia kuhusiana na project zako. Tumeona kwa hivi sasa upo kimya, japokuwa unakuwa unaachia nyimbo moja baada ya muda tena unaachia ngoma nyingine. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinakuweka unakuwa ukimya sana? Watanzania wengi hawakuoni tofauti na wale watu ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii. Yani I mean kwamba katika TV station tunaona kwa uchache sana nyimbo zako zikiwa zinaonekana tofauti na kwenye mitandao ya kijamii.
Basi wewe ndio utakuwa unifuatilie, lakini mimi nyimbo naachia kila siku. Sasa hivi tuna wimbo mpya unaitwa Africa, nimeuachia hata wiki haujamaliza. Leo nafikiri ndio unaweza ukawa unafunga 6 au 7 hiyo ya wiki. Kwa hiyo ni maana yake naachia kila siku. Pengine wewe ndio ufuatilie. Ila wale wanaonifuatilia watajua mimi naachia nyimbo kila siku.
Okay, watazamaji wa Kalungwa TV online, sasa nataka nimuulize swali moja la Best Naso la kizushi sana ambalo we mtazamaji nahisi utakuwa unatamani sana kulijua kutoka kwake. Brother, tumepata habari kwamba kwa hivi sasa Best Naso yupo katika mahusiano ya ndoa, japokuwa hatuna uhakika sana. Sasa tunataka tupate uhakika kutoka kwako, upo single brother au ni kweli umeoa?
Sijaoa wala sina mchumba.
Na kwa mfano akitokea mtu ambaye anahitaji kuwa mwenza wako kwa hivi sasa,
Anatokeaje bila mimi kumtafuta?
Wewe ni mtu maarufu, kila mmoja ana ndoto na huenda kuna watu ambao wana plan hiyo nafasi. Sasa ikitokea kwa bahati mbaya mtu akahitaji hiyo nafasi,
Ndoa sio kitu cha kujaribu. Kwa hiyo sidhani kama naweza kutokea.
Nitamtafuta labda.
Okay, bana Reds ambao wanataka kuwa katika relationship na brother Naso, kama mlivyomsikia amezungumza mwenyewe. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kunyapia nyapia hivi bana, jamaa kama hana nafasi. Tukimalizana na watazamaji wa Kalungwa TV Online, so Naso, una kitu gani cha kuweza kuambia Watanzania?
Zaidi tu ni kwamba wasapoti kazi nzuri, wasapoti wasanii wao wa Tanzania, kwa sababu kwa sapoti wao ndio wao kufika sehemu wao kuwa wakubwa, wao kujulikana kimataifa na vitu kama hivyo. Zaidi tu mimi naweza kusema pia Naso yupo, ana kazi mpya, wale ambao pengine hawafuatilii, najua mnajua kuna kazi mpya imetoka inaitwa Africa, ni wimbo mkubwa sana, wimbo ambao naamini kabisa ni wimbo wa kila mtu mweusi, sio tu Tanzania ya. Kwa hiyo mimi nawapenda zaidi, tuombeane tu maisha marefu na vitu kama hivyo.
Bana, before hatujamaliza kipindi kuna swali moja jingine la muhimu sana na la msingi. Bana, nisipomuuliza brother nafikiri nitakuwa sijamtendea haki. Hapa katikati tulipata taarifa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwako ambaye alikusogeza kutoka katika nafasi moja kukuweka katika nafasi nyingine, ambaye anaitwa Kayombo the Doctor. Na tulipata taarifa kwamba jamaa alitangulia mbele za haki. Wewe kama mtu ambaye ulikuwa ni mtu wa karibu na alikutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ulipata pigo gani au baada ya kuzipokea hizo taarifa kwamba jamaa hatuko naye tena duniani, ulikuwa wapi na ulikuwa katika mazingira gani?
Nilikuwa safari, nakumbuka wakati hiyo issue inatokea, nilikuwa safari, nilikuwa mbali kidogo, ingawa sitasema nilikuwa wapi. Ni taarifa ambazo zilinishtua, hazikufanya niwe sawa kwa muda mrefu tu naweza kusema, na mpaka leo tunaendelea kufanya vitu, lakini inaumiza kwa sababu Kayombo mi ni kama baba yangu mlezi. Yeah, amenisimamia vitu vingi sana, amehangaika na mimi kwa muda mrefu, kwa hiyo imeniumiza na bado inaniumiza.
Okay, na pia na swali jingine la nyongeza tu, kipindi unaanza haso zako za music ulikuwa na mtu mmoja ambaye ulikuwa naye karibu sana, naweza kusema alikuwa ni kama pacha yako katika swala zima la music, anaitwa Chief Maker, na kwa sasa hivi hatukuoni naye tena katika project zako. Ni kwa sababu gani? Kuna mtafaruku wote ambao ulitokea au kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa behind the scene?
Mimi na Chief Maker ni ndugu ambao hatuwezi kuzinguana, na hata tukizinguana tunakaa poa kwa sababu tumeshasomana, tumeishi muda mrefu. Unajua Maker yupo, ni mtu ambaye ana mambo mengi sana sasa hivi, lakini pia ni producer, ana project ambazo pia kuachana tu na mziki anakuwa anazifanya kila siku, zinamfanya kuwa busy. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa hawamuoni wakajiuliza vipi, lakini yupo anafanya zaidi upande wa kuproduce kuliko upande wa kuimba, lakini anaimba pia.
Okay, watazamaji wa Kalungwa TV, tunamaliza sasa interview yetu na msanii Best Naso, na kitu ambacho cha msingi ambacho nataka nimuulize tena pia, na Naso, una kitu gani cha kuweza kuambia Watanzania kabla tujafunga show?
Kama ambavyo nimekuambia, narudia tena kusema wao support yao ndio kufanya wasanii wawe wakubwa, lakini wapende vya kwao zaidi. Yeah.
E bana, ni moja kati ya msanii mkubwa sana hapa Tanzania anaitwa Best Naso, ni mtu ambaye tunamkubali sana, idea zake, ngoma zake ni kali, so jaribu kuweza kumfuatilia jamaa, alafu tuweze kuangalia, tuweze kuona uweze kuona kitu gani ambacho anakifanya katika kazi zake. Bana, langu jina naitwa Shed the Mix, hii hapa ni Kalungwa TV online kutoka Shytown bana, na kuaga. Bana, usikose kutazama vipindi vingine ambavyo vinafuata. Ciao.
Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.